Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Uhabari gani? Ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2019, kumekuwa kuna matukio makubwa sana ambayo yameweza kuhappen. Kulikuwa kuna mechi kati ya Zesco pamoja na Young African, wazee wa Jangwani, lakini pia siku ya leo kuna pambano kubwa sana la Tyson Fury pamoja na Oti William. Tuachane nayo tuende moja kwa moja kumzungumzia mtu mzima Malomboso ama Mbosso Khan kama ambavyo wanaweza kujiita. Kumekuwa kuna habari mbaya ambazo zinazuka mitandaoni kwa Instagram, Facebook na Twitter kumuhusu Malomboso. Lakini story hizi ni story ambazo sio njema kutokana na kitu ambacho kinazungumziwa ama mtu ambaye anazungumziwa sana ni marehemu. Mungu amlaze mahala pema peponi. Lakini kumekuwa kuna story nyingi ambazo Mbosso ameamua kufunguka baada ya kukuta story nyingi zinaendelea mitandaoni, watu wengi wakidai kwamba ni kiki, wakidai ni drama, wakidai Wasafi wamekuja kwa staili ya kiki ili kuweza kujiboost kwa namna moja ama namna nyingine. Wengine wanaweza kusema Wasafi ni brand kubwa, Wasafi hawawezi wakajiboost kwa msiba kwa sababu matatizo sio chanzo cha kuweza kujiboost ili kuweza kujipatia fedha ama kujipatia chochote kitu. Lakini Mbosso leo amefunguka. Moja kati ya chanzo cha habari ambacho tumeweza kupata habari hii ambayo ina uhakika ni Mwananchi Tanzania. Mbosso, mwanamuziki wa kundi la WCB ama Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Mbosso Khan kama ambavyo anaweza kujiita, amesema ndugu wa mzazi mwenzake, tunamzungumzia Bosi Martha ambaye aliweza kufanya kazi na Koi Mzungu katika moja kati ya stand up comedy ambayo inafanyika nchini inaitwa Cheka Tu, ambapo Mbosso ameweza kufunguka na kuambia Watanzania kwamba wazazi wa Martha ama wazazi wa Bosi Martha walianza kumpinga siku nyingi sana, sio leo hii. Kwa hiyo anazungumzia kwamba hashangazwi na kuendelea na msimamo huo baada ya kifo cha msanii huyo ama mchekeshaji Bosi Martha. Nukuu baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyazungumza moja kwa moja katika chanzo cha habari kilichoweza kumhoji. Anasema, nimeshiriki mazishi ya Martha, familia yake isingeweza kunizuia kwa sababu inafahamu nini kinaendelea kati yangu na yeye. Kitendo cha kunikataa si kipya na nilitarajia watafanya hivyo kwa sababu walishanikana siku nyingi sana. Amesema hayo Mbosso, ilikuwa ni Jumamosi Septemba 14 mwaka 2019 wakati akizungumza na Mwananchi. Lakini Bosi Martha, msanii wa vichekesho wa kundi la Cheka Tu, alifariki dunia Alhamisi ya Septemba 12 mwaka 2019 na kuzikwa jana Ijumaa jijini Dar es Salaam. Amesema licha ya kumpinga tangu Martha akiwa hai, imani yake ni kuona siku moja familia ya mzazi mwenzie huyo ikiketi naye na kujadili kuhusu mtoto aliyezaa na msanii huyo. Amesema hayo Mbosso ama Malomboso ambaye anajiita Mbosso Khan. Amesema lengo lake si kumdai mtoto bali kueleza siri yake na Martha kuhusu kutoweka wazi swala la mahusiano yao pamoja na mtoto. Lakini chochote nitakachokifanya sasa nitaonekana ninafanya fujo. Ndio maana nimeacha ili Martha aliyekuwa ananipenda, ninampenda sana, apumzike kwa amani. Hakuna mzazi anayemchukia mwanaye. Ninajua ipo siku familia ya Martha itanipa mtoto wangu Ibrahim ambaye wao wanamuita Joseph. Amesema hayo Malomboso. Malomboso, tujikumbushe kiufupi, ni mmoja kati ya watu ama wasanii wanaofanya kazi WCB chini ya management ya Diamond Platnumz, bila kumsahau mtu mzima Salama SK pamoja na uongozi mzima wa WCB Wasafi. Malomboso ameweza kuwa na stori mbalimbali kuhusiana na watoto. Watu wengi wameshakuzungumzia kwamba Malomboso ana watoto wengi, lakini maybe na huyu ni mtoto wake pia, kwa sababu amejaribu kuonesha hisia zake kwa wananchi, kwa Watanzania, hata kwa wazazi wa Bosi Martha, kuwaonesha na kuwadhihirishia kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo Malomboso amekuwa ana utofauti sana na wanaume wengi. Amejaribu kuvaa wanaume halisi na kuwaonesha Watanzania kwamba mimi ni mwanaume na mimi naweza nikapigania ili mradi tu damu yangu ama kiumbe changu kisipate tabu. Lakini ameongezea kwa machache baada ya kuzungumza na Mwananchi. Amesema kwamba nilikuwa naletewa mara kwenye gari, siku nyingine nyumbani kwa Martha na wakati mwingine kwa rafiki zake. Anajua kuwa mimi ni baba yake. Nina imani siku moja tutakuwa pamoja, akiniita baba na mimi nikimuita mwanangu. Ni hayo tu ambayo Malomboso ameweza kufunguka kuhusiana na ishu nzima ya story ambazo zinaenea mtaani kwamba Malomboso anachokifanya ni kiki na wala sio ukweli uliopo katika uhalisia. Nyota huyo ambaye anatamba kwa kibao cha shilingi kutokea WCB Wasafi ameweza kufunguka hayo na kuweza kuudhihirishia umma kwamba kila anachokifanya sio anafanya kwa ajili ya kiki. Watanzania inabidi tubadilike, kuna wakati tuende sambamba na hisia za mtu ama hisia za hutu.
Kwamba Mbosso ameweza kufunguka kila kitu anachokifanya sio kwa sababu ya kiki. Akifanya kiki, WCB ni kiki tosha ambayo inaweza ikamfanya aweze kujiboost na kufanya maendeleo makubwa sana katika tasnia ya muziki ama tasnia ya kazi anayoweza kuifanya. Ni hayo tu ambayo Malomboso ameweza kufunguka na kushare na wananchi wengine ambao walikuwa wakizani eti kile anachokifanya ni kiki ama kile anachokifanya ni kuhusiana na issue nzima ya kuboost, kwa sababu wabongo wengi ama Watanzania wengi wanaamini pasipo kiki ama pasipo kujiboost kazi zao za sanaa haziendi. Ni hayo tu ambayo nimeweza kukuletea na kukudropishia moja kwa moja kwa zile stories zote ambazo zina happen huko Instagram, Facebook na Twitter. Na hii ni Za Leo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Shout out kwako kwa wewe ambaye uko nasi moja kwa moja, na hii ni Za Leo TV.